Mtazamaji, tunaendelea na kipindi hiki cha Morning Trumpet na sasa ni wakati wa mapitio ya magazeti ya siku ya leo, ambapo hapa mezani na magazeti Nipashe, Mwanga wa Jamii, Habari Leo, Gwiji la Habari Tanzania, Mwananchi, pamoja na magazeti ya kimichezo Dimba pamoja na Championi. Naanza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, ambapo habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni CCM ya warejesha madabida wenzake. Ni wale waliofukuzwa kwa tuhuma za usaliti uchaguzi mkuu 2015. Msambatavangu awekwa chini ya uangalizi. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Na katika habari picha hapo tunaona ni muonekano wa barabara ya Morogoro eneo la Kimara Stopover inayopanuliwa, ambayo Rais John Magufuli leo hii anaweka jiwe la msingi. Ushahidi kesi kina Malinzi siku tatu mfululizo, habari inapatikana katika ukurasa wa 3. Mradi wa bilioni 116 kumaliza kero maji Dar es Salaam, anyonga mpenziwe kisa usaliti naye ajinyonga. Habari inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Nipashe, habari kuu ni kimenuka yametimia. Pogba chanzo Mourinho kutimuliwa, Wenger akataliwa, Zidane awafunika Conte, Blanc mbio kumrithi. Habari inapatikana katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Nipashe, na kuna nukuu hapo ambapo katika imewekewa rangi njano, ambapo Mourinho mwenye umri wa miaka 55 ambaye aliongoza Man United kutoa kombe la ligi na la Europa League jana alitimuliwa rasmi, wakati huu timu hiyo ikiwa katika nafasi ya 6 kwenye msimamo wa ligi kuu ikiwa ni pointi 19 nyuma ya vinara Liverpool ambao waliichapa mabao 3-1 Jumapili. De Bruyne aipinga kauli ya Guardiola. Habari inapatikana katika ukurasa wa 29. Viongozi Yanga waangukia wanachama, Simba waanza kupasha viporo. Icardi hakijaeleweka, Inter Madrid yasikiliza. Habari inapatikana katika ukurasa wa 30 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni CCM ya wasamehe wasaliti wa 4, yamteua Abdalla Mtolea kugombea kiti cha ubunge jimbo la Temeke, uchaguzi Januari 19 mwakani. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Katika habari picha hapo kama tunavyoona ni mwenyekiti wa CCM Rais John Magufuli akifungua kikao cha halmashauri kuu ya taifa NEC ya CCM Dar es Salaam siku ya jana. SSRA yakerwa na msimamo wa wadau suala la mafao. WHO yasema Tanzania ya kwanza Afrika udhibiti wa dawa. Habari inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo. Ndege Airbus ATCL sasa kuwasili nchini Jumapili. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4. Kampuni 48 za chuana kusafisha Stigler. Habari inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Habari Leo, habari kuu ni Simba yaigeukia KMC. Habari inapatikana katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Habari Leo katika ukurasa wa michezo wa nyuma, ambapo katika habari picha hapo ni winga wa timu ya Mbao FC Rafael Siame kushoto akimtoka beki wa timu ya Mwadui FC Idi Mobi wakati timu hizo zilipokutana katika mchezo wa ligi kuu ya bara kwenye uwanja wa CCM Kirumba Mwanza juzi, na Mbao ilishinda mabao 2-1. Mourinho atimuliwa Manchester, Yanga yapokewa kwa shangwe Arusha, Amri Said atishia kuondoka Mbao. Habari inapatikana katika ukurasa wa 23. Diamond Rayvanny wafungiwa. Habari inapatikana katika ukurasa wa 23 pia wa gazeti hili la Habari Leo.
Gazeti la Mwananchi, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni vyama sita vyatoa msimamo mzito. Habari inapatikana katika ukurasa wa 3. Katika habari picha hapo ni Dr. Bashiru agoma kumradhi. Katika habari nyingine, Dr. Bashiru agoma kumzungumzia Membe, CCM ya warejesha wanne. Habari inapatikana katika ukurasa wa 3. Na katika habari picha tunaona hapo ni karibuni nyumbani, mwanachama wa CCM Ramadhani Madabida akimshukuru mwenyekiti wa chama hicho John Magufuli kwa kuwasamehe na kuwarejeshea wanachama wao wakati wa kikao cha halmashauri kuu ya taifa ya NEC jijini Dar es Salaam siku ya jana. Waziri Lukuvi atumia saa 7 kusikiliza kero 400 za ardhi. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2. Hoteli sasa zakaguliwa, nyama mbovu faini shilingi milioni 20. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3. Makocha watano watajwa kurithi mikoba ya Jose Mourinho Man United. Na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwananchi, habari kuu ni ameng'oka. Kufungwa kwa Manchester United na Liverpool kuliamsha upya hasira za mashabiki wa timu hiyo na kulazimisha uongozi kumuondoa klabuni. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwananchi. Mbelgiji kuwatumia marizevu kuwavaa KMC. Habari inapatikana katika ukurasa wa mwisho pia wa gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la kimichezo Dimba, habari kuu ni Zahera aacha siri ya ubingwa Yanga. Habari inapatikana katika ukurasa wa 2. Simba ya testi bunduki za kuiua Nkana. Mbelgiji aongeza kasi safu ya ushambuliaji, aibadilishia kikosi KMC, amlilia Dilunga. Habari inapatikana katika ukurasa wa 2. Simba kama wote taifa Jumapili Simba. Habari inapatikana katika ukurasa wa 2. Mourinho out, Neville aiponda klabu. Habari ni katika ukurasa wa 24. Kigogo Nkana FC aivamia Simba Dar es Salaam. Shomari Kapombe Mbonde wapata ahueni. Habari ni katika ukurasa wa 3. Diamond ndio basi tena muziki. Habari ni katika ukurasa wa 5. Na Boban awapa mtaji Yanga. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Dimba. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Dimba, habari kuu ni fyekelea mbali, Mourinho atimuliwa Man United, Neville aiponda klabu. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Kuna swali kwa Lionel Messi, wakati ikiwa ni tuzo yake ya 5 kiujumla, Messi amenyakua tuzo hiyo kwa mwaka wa 3 mfululizo. Habari inapatikana katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Dimba. Hurrem Sultana akutwa na mtihani wa kutisha. Habari ni katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili la Dimba. Gazeti la Championi, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo, Zahera amchapa Aussems. Hii ni rekodi haijawahi kutokea Bongo. Michuano mitatu ya itesa Simba, Yanga pointi 44, mabao 32, kufungwa ni mara 11. Simba Sports Club ni pointi 27, mabao 23, kufungwa ni mara 4. Okwi afungukia dili la kutua South. Serikali yamfungia Mondi. Zahera asema simjui kipa mpya wala aliyemsajili. Habari inapatikana katika ukurasa wa ndani. Mourinho atimuliwa alipwa bilioni 63. Habari inapatikana katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Championi. Na Simba kuwazuia Yanga taifa. FIFA yamruhusu beki Mbukinabe Msimbazi kuanza na ligi kuu bara. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Championi, habari kuu ni Mourinho atimuliwa alipwa bilioni 63. United ilitangaza jana mchana kumtimua Mreno huyo ambaye timu yake ilikuwa katika nafasi ya 6 kwenye ligi. Na Lewandowski aichimba mkwara Liverpool. Habari inapatikana katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Championi.
Mtazamaji, nilikuwa na magazeti Nipashe, Mwanga wa Jamii, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Mwananchi, Dimba pamoja na gazeti la Championi. Na kufikia hapo ndio mwisho wa mapitio ya magazeti kwa siku ya leo. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea hapa ni mada ya siku ya leo. Asante na endelea kuwa nasi.